Na Wizara ya Afya imewahimiza wazazi kuwapeleka watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika zahanati ili kupata chanjo ya ukambi na rubela ili kuwakinga na magonjwa hayo hatari. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema ndiyo njia pekee ya kuwapa watoto maisha bora. Kaunti ya Kakamega inalenga kuwachanja watoto milioni 1.2 wenye umri wa miezi 9 hadi miaka 15 dhidi ya magonjwa ya ukambi, rubela na typhoid kupitia kwa kampeni ya kitaifa inayoendelea kote nchini. Waziri wa Afya wa kaunti hiyo Livingstone Imbayi amesema maafisa waliopokea mafunzo maalum wamesambazwa kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo hizo.
Vaccine preventable diseases such as measles, rubella, and typhoid continue to pose a high risk, and particularly to the children under 5. And these diseases can cause severe complications, one being the long-term disabilities and even death. And this integration of vaccines into our national immunization schedule is to ensure that we protect our children. It is to ensure that we prevent outbreaks and threaten entire communities.
So the reason why we have this campaign is to ensure that we comb our children, we reach all those children who have not been vaccinated, we reach all those children who are eligible between the age of 9 months to 14 years that we are supposed to vaccinate. And once we reach all of them, we shall be sure that these children are prevented against preventable diseases. Remember, these are diseases that are causing high rate of mortality among our children, and are diseases that can be prevented.
We are increasing the ministry's capacity to reach all the children in all the sub-counties. In Kakamega in particular, we have provided that support as mentioned, and we will be on ground within the 10 days from today up to 14th of July, providing this particular support to ensure that the county reaches its